Wa kujenga uzio katika hospitali ya mkoa wa Morogoro? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Afya, Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa uzio katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi huu utaanza mwezi Januari 2024 na kukamilika mwezi Septemba 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Alexia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini mkoa wa Morogoro una hospitali ya rufaa, kuna matatizo ya majengo, majengo yake pale ndani yako scattered. Sasa inakuwa ni vigumu sana kutoa huduma kwa wakati mmoja. Je, serikali imejipangaje kujenga jengo la kuinuka juu ghorofa ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wagonjwa wake? Swali langu la pili, katika kituo cha afya cha Ifakara kuna matatizo ya kipimo ambacho kinaitwa fetal monitors ambacho kinahusika kwa ajili ya wanawake. Je, serikali imejipangaje kupeleka vifaa hivyo ili wale wakina mama waweze kupata huduma stahiki? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mazuri ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, swala la kwamba majengo yako mbalimbali na yako scattered, lakini pia eneo la hospitali ya Morogoro ni dogo kwa maana ya ukubwa wake eneo lile. Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshaelekeza hospitali zote za mikoa, za kanda na za taifa sasa wasijenge tena bila kuwa na plani ya hospitali. Kwa hiyo hospitali zote zimeelekezwa kuchora na kuhakikisha wanakuwa na plani ya ujenzi ambayo inatatua matatizo uliyoyasema, na wataleta plani na majengo yataenda juu ya magorofa sasa ndio yatakuwa yanajengwa. Lakini ya pili, swali lako la kituo cha afya, Mheshimiwa mbunge, naomba uje sasa hivi kwa sababu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama ulivyoona pale Dar es Salaam alipozindua vifaa mbalimbali, tuwasiliane na mganga mkuu wa wilaya hiyo tuone kifaa hicho, alafu aandike mara moja, alafu aweze kupelekewa kwenye eneo husika kifaa hicho.
Asante. Tunaendelea Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Condester.